Sikiliza ngoma ya B2K inaitwa Niko Hapa, ni brand new single ambayo tayari inapatikana kwenye digital platform. Though mimi nimeicheki YouTube, nimeangalia na video hapa, niko na mcheki bwana B2K, tupige naye story kidogo kuhusiana na hii ngoma kwa sababu alituahidi kuna ngoma mpya inakuja. B2K,
Oi,
mambo ni vipi?
kama kawaida.
E bana, familia bana, ongera mzee wangu, naona tuko serious sana jamaa wangu.
Yeah, tuko serious, tuko serious kwa sababu tunaona sasa tunatakiwa kupambana na kupush zaidi, tunatakiwa kubadilisha step.
Au sio bana? Niko Hapa ndo mradi wetu mpya mjini.
Yeah, Niko Hapa ndo mradi wetu mpya mjini na sasa hivi tayari unapatikana kwenye digital platform zote. Mtu anaweza kuendelea kuenjoy na kusupport mziki kwa kwenda YouTube pale. Sasa hivi anaweza kaenda akaandika tu B2K Niko Hapa, akaendelea kuenjoy, akaweka status, akashare, akafanya challenge sana TikTok kusudi goma liondoke zaidi.
Kabla ya kuifahamu Niko Hapa vizuri, nataka tuanzie kwa Master Keys.
Yes.
Maana ile ngoma yako iliyopita mimi Master Keys kahusika pia. Wakati Lala ilifanya vizuri kichizi na alikuwa ametufanyia bwana Mafeeling, lakini tulivyorudi tumerudi na Master Keys na tumekuja na mradi mwingine na Master Keys. Nataka kujua chemistry yenu na ufanyaji wenu kazi uko vipi pia.
Kwanza Master Keys ni rafiki yake na Mafeeling. Wote ni wako sehemu moja.
Ndio.
So project unafanya na huyu, unafanya na huyu. Unajua sometimes kwenye kupambana kila mtu anatamani kufika sehemu. So akiona mtu unafanya kazi pia na mtu mmoja kila siku, pia hata yeye lazima atajisikia vibaya wakati na yeye yupo na anaweza. So tunaamua kusapotiana kwa kufanya kazi, lakini pia Master Keys ni mzuri, sio mbaya, pia anafanya kazi nzuri. Ndio maana tumefanya hiyo project.
Ya, ilikuwaje hii project mpaka mkafanya na Master Keys, wewe mwenyewe idea na vitu kaa hizo?
Kwanza idea yangu ilikuwa niachie nyimbo ya collab, sababu mtu ambaye nimefanya naye collab akawa ameniambia kwamba sasa hivi tunaenda kwenye nini ile ya Waislamu wanafunga. Kwa hiyo yeye hataweza kushirikiana na mimi kwenye kuipush, so nikaona haina haja ya kuwa na haraka wakati kuna ngoma nyingine ziko kali tu ziko ndani, tunaweza tukaziachia zikaendelea kufanya vizuri. Na nilifanya Niko Hapa, idea yake ni kwamba nimeshakuwa na mahusiano mengi sana, lakini sasa mimi nimerudi kwa mtu wangu ambaye yeye hata afanye mambo yake kwa ajili ya kunilipiza, mimi atanikuta nimekaa na msubiria. Kwa hiyo mimi ndio maana nikasema Niko Hapa.
Mimi nimeongea na wewe wiki iliyopita afu naona kama unataka kunitangulia kwa mbele hivi B2K.
Naam.
Wiki iliyopita ile niliongea na wewe ukasema bwana project inakuja afu collab kubwa sana. Afu nataka kunitangulia unaanza kunijibu kabla sijakuuliza mzee wangu.
Yes.
Hebu tupe maelezo yaliyonyoka mzee wangu.
Na nime clear kwa sababu kweli Waislamu wanaenda kwenye mfungo na msanii ambaye nimefanya naye ni wa Kiislamu. Kwa hiyo akaniambia kama unaachia achia, lakini mimi sitaweza kuipush kulingana na dini yangu ilivyo. Kwa hiyo mimi nikaona haina haja ya kuachia kazi ambayo hata vijana kupush wakati ngoma ni ya kwetu wote. Ndio maana nikaamua kuachia ngoma nyingine.
Kwa hiyo haikuwa kwenye mpango hii.
Haikuwa kwenye mpango, yes.
Ila ni ngoma ambayo imetoka kama ilikuwa kwenye mpango. Maana hii tushazoea unaachiaga audio unakuja lyrics. Hii imetoka video kabisa mzee wangu.
Hizi nilishakuwa nimeshoot ngoma karibia 6 hivi ziko tu ndani. Kwa hiyo nimechagua tu, nimekaa na kamati yangu nikaona hii ndio itoke.
Maisha yako ya game kwa sasa yamehamia Dar es Salaam mazima.
Yes, yamehamia Dar es Salaam mazima. Nataka changamoto kubwa, mtu ambaye nikisikia hivi nakuwa nasikia napata hasira kwamba okay, huyu kafanya hivi na mimi nifanye hivi. That's why nimehamia Dar es Salaam kwa ajili ya kuongeza changamoto zaidi.
Vipi kuhusiana na Stabit? Mara ya mwisho ulituambia inahama pale na inahamia sehemu nyingine. Nini kinaendelea?
Kinachoendelea ni ukarabati, na siku ikishakuwa tayari basi tutatangaza kuilaunch.
Haujawahi kuwaza kuihamisha studio na kuipeleka Dar es Salaam kama ambavyo tumeona watu wengine? Iringa tukaona studio moja ya Mabantu ilikuwa nzuri sana, ikapelekwa Dar, lakini pia kina Amba nao washakimbilia Dar, kina Tudi Thomas walikimbilia Dar. Stabit haujawaza kusema sasa ufungue na yenyewe huko kwa sababu ndo muda mwingi unaishi huko?
Hapana, mimi sijawaza nifungue huko kwa sababu huko pia kuna watu wanafanya. Binafsi naweza nikasema tu labda nitakachokifanya ni kuongeza tawi jingine la Stabit Dar es Salaam, lakini tawi mama itakuwa ni Makambako.
E bana, sawa bana, ongea na mashabiki zako kuhusiana na hii ngoma.
Jamani, ngoma inapatikana kwenye digital platform zote. Inaitwa Niko Hapa. Sasa hivi kwenye kila aina ya digital ambayo wewe unatumia kusikiliza muziki wako, ngoma imeshafika tayari. Cha kufanya wewe nenda andika B2K Niko Hapa, enjoy muziki mzuri, fanya challenge nyingi pale TikTok, ngoma iondoke. Nawapenda sana na nawakubali sana.
Safari hii ya back to back Tutaiendelea kuipata au tuseme tu vina muda basi?
Ah bana, hii ni moja kwa moja sasa. Yaani ni moja kwa moja.
Kwa maana hiyo huu mwaka tutapata miradi mingi sana kutoka kwako B2K.
Yaani huu mwaka ngoma ni nyingi sana na zote ni kali.
Oh yeah?
Yes.
Hivi nani anakudesign wewe siku hizi anakuvalisha nguo kubwa?
Mdogo wangu mmoja anaitwa Vido Vido.
Amekwambia ukivaa nguo makubwa unapendeza sana au unataka kuficha unene wako mzee wangu?
Hapana kaka, na wewe Samboi pia unachangia na napendeza sana.
Hivi eh?
Eh.
Na hii kwenye video ni huyo huyo Vido Vidox ndo alofanya hivyo?
Yule ni director ndo alitaka video tushuti ya mandhari ile.
Yes, ndo tumeshazoea saizi unavaa mabwanga alafu nakuja kwenye video nikaona vile vile nikasema B2K mwa arudi tena kama watu wa zamani vile.
Sasa hivi ni unyama huo kaka. Zamani tulikuwa hatuvagi hayo mambo, lakini sasa hivi ni unyama. Dukani unayapata kwa nadra sana.
Au sio?
Eh.
Bana, pamoja sana mwanangu. Mimi nashukuru kwa time yako bana.
Bana, dua sana familia.
Oje, huyo ni B2K Starbit Boy, ngoma yake inaitwa Niko Hapa. Nenda YouTube muda huu hapa, andika B2K Mnyama ukacheki video kali kinoma noma, video tamu sana. Support tusonge, ndo mpango mzima. Nini tunafanya? Niko hapa.